Mpira umekwisha, Simba 3. Ongea na mtu mmoja hapo touchline master.
Asante sana Jesse John. Tukimalizia na mtu mmoja kutoka kwa upande wa Simba, tueleze ushindi huu wameupokeaje, na sasa hivi moja kwa moja wamekata tiketi ya kwenda kukutana na Azam katika hatua ya nusu fainali. Safari ikoje kukutana na Azam FC na sio katika uwanja Mkapa ambao mmekuwa mnaonyesha pira biriani? Karibu sana.
Asante sana. Safari ni nzuri, safari sio mbaya kama ulivyoona mwenyewe pale uwanjani. Mpira ni wa kufundishwa na mpira ni wa kuelekezwa. Kwa hiyo eneo lolote katika nchi hii Simba wana uwezo wa kucheza. Azam wajiandae, kwa sababu mpira wa Simba ni mkubwa, uwezo wa Simba ni mkubwa. Wa Tanzania popote pale katika nchi hiyo tarajia kupata burudani kubwa sana.
Simba amekuwa na mchezo mzuri sana katika uwanja Mkapa, katika nyasi hizi hapa na viwanja vingine vya nyasi bandia kama Kaitaba kule, lakini ninavyokwenda katika viwanja kama tuseme labda kama ule wa Tabora inakuwa ni ngumu sana, au wa Lake Tanganyika wa Kigoma ule inakuwa ni ngumu sana, baadhi ya wachezaji wanapotea kama wakina Chama kwenye viwanja vya mkoani. Unaizungumziaje hii?
Hili ni changamoto, lakini namna mwalimu ambavyo amewatrain wachezaji inaonekana kabisa kwamba amewatrain kucheza katika eneo lolote lile. Pichi ya mpira inatakiwa iwe kama hivi inavyoonekana, lakini wachezaji wakati wakiwa mapumziko wanacheza pia katika viwanja ambavyo havina hadhi kama hivi. Kwa hiyo wanao uwezo wa kucheza mpira mzuri popote pale mechi itakapopelekwa.
Asante sana mwana Simba huyo.
Nakushukuru sana.